Katenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Niombe vijana wachache wale ambao ni marafiki wa marehemu, vijana wachache waliokuwa huko kwenye jeneza, niombe wachache msogee hapa mbele, wachache kama watatu hivi.
Nadhani hiyo ni salamu tosha kwa kaka Joel, unaweza ukarudi. Bwana Mungu. Asanteni sana.
Ikiwa kwa haraka nitashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Samahani kidogo. Niombe wale hii timu ya wachungaji pamoja na viongozi wa serikali msiwe na wasiwasi juu ya kuona mwili wa marehemu. Nitakwenda na familia. Nimeona niliweke hilo sawa, ni kama vile watu walihisi wamesahau. Wale viongozi wetu wa kanisa pamoja na familia tutaenda pamoja. Asante, mnaweza mkaendelea.
Ningependa kutumia hii fursa japo hata kama ni kwa dakika chache tumzungumzie mwenzetu marehemu Marco Joseph Bukuru kwa niaba ya Zabron Singers, na baada ya hapo tutaimba wimbo maalum ambao tumeuandaa kwa ajili ya kumwaga mwenzetu. Tumepokea maswali mengi sana, watu wengi walitamani kujua Marco alikuwa ni mtu wa aina gani. Najua kama kuna historia huenda ikawa katika pande zote mbili kwenye familia, lakini kutoka kwenye kwaya, lakini nitaongea maneno machache kuhusu Marco. Kwanza kabisa, mimi kama mwalimu wa Zabloni alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, tukiweka pembeni undugu, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Nyimbo ya Mkono wa Bwana wakati naiandika, hiyo siku nilikuwa peke yangu, lakini ni nyimbo ambayo ilitupatia mafanikio sisi kama Zabron Singers, na mpaka leo hii mtu anaweza asikuelewe kwa jina, lakini ukimwambia Mkono wa Bwana anajua wewe ni mwimbaji wa Zabron Singers. Baada ya hapo hatukuridhika na hayo mafanikio, lakini mtu aliyeleta chachu ya kuendelea kufanya nyimbo kubwa zaidi kwa upande wangu mimi kama mwalimu na mtunzi wa nyimbo alikuwa ni Marco Joseph Bukuru. Hakuchoka kuniambia, mwalimu, ikiwa Mungu amekupatia neema ya kuandika nyimbo kubwa kama Mkono wa Bwana, unaweza ukaleta nyimbo zingine kubwa zaidi. Nikiandika nyimbo tukikamilisha tukaiweka kwa ajili ya watu wa Mungu wakaipata mtaani, ananiambia mwalimu, bado tafuta tena kitu kingine. Tukipata nyimbo kubwa hata kama haijatoka, Michael alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuniambia hii nyimbo inaenda kwenda kuwa kubwa, na kama haita kubwa utaniita mchawi. Hiyo ndo kauli alikuwa anatumia. Na kweli Michael akikwambia hiyo kauli, tukitoa nyimbo itakuwa ni nyimbo ya baraka, si Tanzania tu, ni dunia nzima. Naweza nikataja mfano wa nyimbo ambazo alizitabiri, nimeiondoa Mkono wa Bwana, ilikuwa ni nyimbo ya na kutuma wimbo, na aliniambia hivyo hivyo, hiyo itaenda lakini sio kubwa sana. Tukafanya Switi Switi, akaniambia hii ni yenyewe, subiri uone. Tukafanya Uko Single, akaniambia hii ndo sasa umeua kabisa mwalimu. Nilipokuja kugundua huwa ana uwezo wa kutabiri nyimbo kuwa ni kubwa, Nikawa ninamshawishi kuandika nyimbo. Nyimbo yake ya kwanza alianza kushiriki kuandika, alikuwa anafanya majaribio, inaitwa Vumilia, tulirekodi kwenye albamu yetu ya kwanza, ni Mkono wa Bwana, ya pili. Yes. Alipofanya ile nyimbo, kwa sababu haikuchomoka, ilikuwa kwenye listi ya albamu ya Mkono wa Bwana, hakuipenda sana, akawa anasema ni kitu cha kawaida tu. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinaendelea na sisi tukawa tunafanya kazi kubwa zaidi. Nikamwambia natamani utembelee kwenye viatu vyangu, nikiwa nimebanana, wewe ndio uwe mwalimu. Alikuwa anakataa sana. Sasa ili kumtia moyo, mimi nikamwambia ninaikubali hiyo nyimbo, natamani niirudie, nifanye cover, kwa sababu kaiandika yeye. Sasa kwa sababu alikuwa ananiambia hivi, sasa wewe unaandika nyimbo kama hii kama hii, anazitaja zile kubwa, mimi ninawezaje kupanga laini kwenye laini ya nyimbo zako? Ananiambia siwezi. Sasa mimi kumtia moyo nikamwambia nafanya cover hii, naomba unipe ruhusa. Akaniambia rudia. Nikairudia nyimbo inaitwa Vumilia, ikaenda vizuri. Sasa ikawa namwambia, ikiwa mimi ninaiamini nyimbo uliyoiandika wewe nikaiimba mimi, endelea kuandika nyimbo. Leo tukipata nafasi tutaimba baadhi ya nyimbo ambazo ni utunzi wa mwalimu Marco Joseph Bukuru kama msaidizi kwetu, pia kama Zabron Singers. Hiyo ni historia kwa ufupi kulingana na ninavyomfahamu kama rafiki yangu wa karibu. Sasa naomba nizungumze kitu cha msingi sana ambacho nadhani wanakwaya wote walioko hapa Zabron Singers watashuhudia. Marco alikuwa ni mtu ambaye asingependa Zabron Singers itawanyike. Alikuwa ni mpatanishi. Nilimpa jina, nilikuwa namuita Kofi Annan. Alikuwa ni mpatanishi. Michael akisikia kuna tatizo lolote lile, anaweza akaacha kazi zake zote akasafiri kuja Dar es Salaam niliko mimi, au akaenda kwenye nyumba zao. Unajua familia yote kwa ujumla sisi tunaishi hapa Kahama. Kuna wengine wako hapa, wengine Nyakato, wengine Nyasubi. Anahakikisha kila kitu kiko sawa. Haijalishi ni kwenye maendeleo ya kwaya, haijalishi kuna mgogoro wowote, haijalishi kuna jambo lolote. Lakini hii tabia haikuwa ni tabia tu ya kwa ajili ya ministry ya Zabron Singers. Michael ni mtu wa watu, ni mcheshi, alitupenda sana. Imagine, ninashindwa namna ya kuendelea kuzungumza, lakini kiukweli tulitamani tu tuambie huyu kwetu sisi kama Zabron Singers alikuwa ni mtu wa aina gani. Alikuwa yuko tayari kutumia muda wake, mali na fedha kuhakikisha Zabron Singers inaendelea mbele. Kwenye hizi nyimbo zote zilizofuata nyuma, ukiondoa Mkono wa Bwana, baada ya kumgundua na kipaji, hakuna nyimbo ambayo niliwahi kuifanya ikikamilika, yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza namtumia, namwambia hebu usikilize nyimbo afu tuone tunafanya nini. Na alikuwa ni mkweli sana, anaweza akakwambia achana nayo kabisa hii, hata usijisumbue. Yani alikuwa hawezi kunihurumia kwamba mwalimu ana nyimbo mpya tuikatae. Anakuambia hii hapana, hatutaitumia. Na nilikuwa namsikiliza. Mtu mwingine ambaye anaweza kuwa ni shahidi wa hili ni kakangu Joel Lwaga. Joel, dakika mbili tu pite hapa. Siku moja tulikuwa tunatoka Dar es Salaam na kaka Joel tunakuja hapa. Tukafika tukakaa hapa siku kama moja, kesho yake tunaelekea Mwanza, kuna shughuli alikuwa anaenda kuifanya na dada yetu Rose Muhando. Basi wakati tukiwa na Joel akatuambia, ndugu zangu, marafiki zangu, ninakaribia kutoa albamu, naomba niwape nafasi ya kunipendekezea, mnahisi nyimbo gani ni nzuri hapa ambayo inaweza ikatubariki sana sisi kama Watanzania na dunia kwa ujumla. Marco akatabiri nyimbo, mimi nilitabiri nyimbo. Victoria tulikuwa pamoja. Yes, Victoria na yeye akatabiri nyimbo. Tulikuwa tunatoka kwenye trip. Lakini huwezi amini, ni ndo namalizia sasa baada ya Joel kila kitu kinaisha. Huwezi amini nyimbo aliyoitabiri Marco kwenye albamu ya Good to Go ya kaka Joel Lwaga, hiyo ndiyo ilifanya vizuri. Na ni nyimbo gani? Naomba aitaje mwenyewe kisha wasalimie dakika moja tu. Nimepewa dakika chache sana. Alafu utarudi, nadhani tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza. Ni nyimbo gani kaka? Kidogo tu, hata uimbe tu kidogo tu.
Nyimbo ambayo Marco alisema hii ndio itaenda kuliko nyingine ni Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Nadhani hiyo ni salamu tosha kwa kaka Joel, unaweza kurudi. Kwa na muda. Asanteni sana. Kwa sababu hiyo tulioielezea kama Zabron Singers, tukio la mwenzetu Marco Joseph, mnaweza mkaona kama tunawapotezea muda, lakini linatuhusu sana. Samanini kwa muda niliouchukua. Tunakwenda kuimba nyimbo kwa ajili yake, na Mungu natumaini atakuwa pamoja nasi na atatubariki sote. Asanteni. Studio, karibu.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, Michael wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke tukutumikie.
Hili limeniliza sana,
Limeniliza Baba,
hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
nimeumia,
Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
umeniacha nimeumia,
Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, Huyu kaenda vipi tena?
Asante sana Zabron Singers. Asante sana kwa